Makumi ya wanafunzi wa shule ya Kiislamu waliotekwa nyara nchini Nigeria mnamo Mei tarehe 30 mwaka huu wameachiliwa huru. Mwalimu mkuu wa shule hiyo ya Kiislamu amesema ingawaje hawana idadi kamili ya wanafunzi walioachwa huru, lakini hivi sasa hakuna mwanafunzi aliyesalia mikononi mwa watekaji hao. Wasimamizi wa shule hiyo ya kidini wanasema wanafunzi 15 kati ya 136 waliotekwa nyara na genge la wabeba silaha katika mji wa Tegina jimboni Niger walifanikiwa kutoroka mwezi Juni, lakini 6 waliripotiwa kuaga dunia wakiwa mikononi mwa watekaji. Februari mwaka huu, watu 42 wakiwemo wanafunzi 27 waliotekwa nyara katika shule moja ya sekondari ya serikali katika wilaya ya Kagara katika jimbo lilo hilo la Niger waliachiliwa huru. Visa vya utekaji nyara hususan dhidi ya wanafunzi vimekithiri mno katika miezi ya hivi karibuni nchini Nigeria. Magenge yanayobeba silaha nchini humo yamekuwa yakiitisha fedha nyingi kama kikombozi cha kuachia huru watu yanaowashikilia mateka. Serikali ya Nigeria inayoongozwa na Rais Muhammadu Buhari inaandamwa na ukosoaji mkali kieneo na kimataifa kutokana na kushindwa kukabiliana na changamoto za usalama zinazoikabili nchi hiyo ya magharibi mwa Afrika. Kwingineko, Rais wa Marekani Joe Biden amesema operesheni ya kuwaondoa raia wa Marekani nchini Afghanistan pamoja na washirika wao wa Kiafghanistan haitokwamishwa na magaidi. Matamshi hayo ameyatoa baada ya mashambulizi kutokea katika uwanja wa ndege wa Kabul na kusababisha mauaji ya takriban watu 110 wakiwemo wanajeshi 13 wa Marekani. Hospitali ya kituo cha upasuaji wa dharura mjini Kabul imetangaza kwamba maiti 90 na makumi ya majeruhi wamefikishwa hospitalini hapo. Akizungumza Alhamisi tarehe 26 Agosti usiku, Biden amesema Marekani itawasaka waliohusika na mashambulizi ya kujitoa mhanga ambayo kundi linalojiita dola la Kiislamu IS limekiri kuhusika.
We will not forget. We will hunt you down and make you pay. I've also ordered my commanders to develop operational plans to strike ISIS-K assets, leadership, and facilities. We will respond with force and precision at our time, at the place we choose, in the moment of our choosing.
Biden amesema hakuna ushahidi unaoonyesha kwamba kundi la IS lilishirikiana na Taliban kufanya mashambulizi hayo ambayo yamewajeruhi watu wengine 140. Aidha, Biden amethibitisha kwa mara nyingine tena kwamba Agosti 31 ndiyo siku ya mwisho ya majeshi ya Marekani kuondoka Afghanistan.
We can and we must complete this mission, and we will. And that's what I've ordered them to do. We will not be deterred by terrorists. We will not let them stop our mission. We will continue the evacuation.
Wakati huo huo, viongozi mbalimbali ulimwenguni wamelaani vikali mashambulizi hayo katika taifa hilo ambako watu wanaendelea kutoroka kufuatia kundi la Taliban kuchukua usukani. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelaani mashambulizi yaliyotokea hayo katika uwanja wa ndege wa Kabul na kuitisha mkutano wa nchi wanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama kuzungumzia hali inayoendelea nchini Afghanistan. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.